Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Jumuiya ya Kimataifa tarehe 30 Julai 2020 inaadhimisha siku ya kupambana na biashara haramu ya binadamu na mifumo yote ya utumwa mamboleo. Hii ni siku iliyoanzishwa na Umoja wa Mataifa kunako mwaka 2013 ili kusaidia juhudi za kimataifa za kuragibisha athari za biashara hii katika maisha ya binadamu, haki msingi, utu na heshima yake. Kila mwaka kuna mamilioni ya watu wanaotumbukizwa katika biashara ya binadamu na mifumo ya utumwa mamboleo, hususan katika kazi za suluba, utalii wa ngono na biashara haramu ya viungo vya binadamu. Baba Mtakatifu Francisko katika ujumbe wake kwenye mitandao ya kijamii tarehe 30 Julai 2020 anasikitika kusema kwamba biashara haramu ya binadamu na utumwa mamboleo ni donda ndugu katika mwili wa binadamu katika ulimwengu mamboleo. Baba Mtakatifu anapenda kutumia fursa hii kuwashukuru wale wote wanaoendelea kusimama kidete kuwasaidia na kuwahudumia wahanga wa ubidhaishaji wa maumbile ya binadamu. Kuna hatua kubwa ambazo zimekwisha kufikiwa na jumuiya ya kimataifa, lakini bado kuna haja ya kuendelea kupambana ili hatimaye kashfa hii dhidi ya utu, heshima na haki msingi za binadamu iweze kufutika machoni pa uso wa dunia. Baba Mtakatifu Francisko kunako mwaka 2015 alipokuwa anahutubia kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa aliitaka jumuiya ya kimataifa kuhakikisha kwamba inashikamana kwa dhati katika kupambana na biashara haramu ya binadamu na viungo vyake sanjari na utumwa mamboleo unaodhalilisha utu, heshima na haki msingi za binadamu. Mapambano haya lazima kwanza kabisa yalinde na kuheshimu utu na haki msingi za binadamu. Baba Mtakatifu anasema pili ni kwa kusimama kidete kupambana na umaskini wa hali na kipato, na tatu ni kudumisha misingi ya haki, amani na maridhiano kati ya watu. Vatikani daima imekuwa mstari wa mbele kupambana na biashara haramu ya binadamu ili kulinda na kutetea utu na heshima ya binadamu, ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Vatikani inaendelea kuihamasisha jumuiya ya kimataifa kuridhia itifaki ya Umoja wa Mataifa katika mchakato wa kupambana na biashara haramu ya binadamu, kwani ni biashara inayowanyanyasa watu wengi zaidi. Ndiyo maana Baba Mtakatifu katika hotuba yake kwa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa aliwataka viongozi wakuu wa jumuiya ya kimataifa kuonesha utashi wa kisiasa katika mapambano haya. Kanisa Katoliki pamoja na taasisi zake mbalimbali limeendelea kujipambanua kuwa ni kati ya wadau wakuu wanaopambana na biashara haramu ya binadamu na utumwa mamboleo, pamoja na kuwasaidia waathirika ili waweze kurejea tena katika maisha ya kawaida. Utumwa mamboleo unaendelea kukua na kukumaa, kumbe unahitaji watu kulitambua hilo na kuchukua hatua madhubuti, hii ikiwa ni pamoja na kubadili mtindo wa maisha. Ikumbukwe kwamba mafanikio katika maisha yanapatikana kwa juhudi na maarifa, kwa kujinyima na kujiwekea malengo thabiti. Serikali mbalimbali zinapaswa pia kujizatiti katika kuboresha hali ya maisha ya wananchi wake kwa kuwapatia mahitaji msingi. Baba Mtakatifu Francisko anasema utumwa mamboleo ni uhalifu dhidi ya ubinadamu. Ndiyo maana kunako mwaka 2015 alipokuwa anazungumza na mabalozi pamoja na wawakilishi wa nchi na mashirika mbalimbali mjini Vatikani, aliwataka kuhakikisha kwamba wanasaidia katika kujenga na kudumisha misingi ya haki, amani na maridhiano kati ya watu. Kutoka studio za Radio Vatikani, mimi ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.